Hello, habari mfuatiliaji wa maudhui zangu. It's Saidi Mbondela SMB. Kwa mara nyingine tupo kuelekezana namna ambavyo tunaweza tukatumia mtandao kwa ajili ya maendeleo yetu. Kuna video niliandaa nikaelekeza jinsi ambavyo unaweza kutumia platform ya ChatGPT kuandaa maudhui, na video hii nilisema nitakuja kuandaa video nyingine kwa ajili ya kuelekeza sasa jinsi ya kuandaa book cover, cover la kitabu chako kwa njia rahisi na nafuu, jinsi ya kuyapangilia maudhui yako katika kitabu na kila kitu. Kwa nao twende kwenye platform ambayo tutaitumia kwa ajili ya kufanya hiyo kazi ya kutengeneza cover na mambo mengine. Okay, so this is Canva, inaitwa Canva, hii platform inaitwa Canva, na nilivyoandika tu hapa Google imekuja na ibonyeza hii link ya kwanza. Now tupo kwenye Canva kama ambavyo inaonekana. Sawa eh? Sina account hapa, kwa hiyo nitaanza kutengeneza account mpya. Inaniambia sign up, ndio sehemu ya kwenda kutengeneza account mpya. Unaweza hapa sign up for free. Okay, na sign up with Google. Sign up with Google. Again natumia account yangu Sam Elucidate. Okay, account yangu ya Gmail hiyo. Na upo ndani ya Canva. Au utatumia Canva kwa ajili ya matumizi gani? Okay, mimi nitatumia kwa ajili ya matumizi yangu binafsi. Itaniambia hapa bwana, kuna Canva Pro ambayo ipo inapatikana, lakini unaweza kuitumia mwezi mmoja bure. No, kwa sasa sihitaji Canva Pro. Canva ya kawaida ya bure inanitosha matumizi yangu. Nao nipo ndani ya platform ya Canva. Hii platform itakuwezesha kufanya mambo mengi na inaweza kufanya mambo mengi, ila kwa sasa lengo letu kubwa ni kupangilia kile kitabu, kutengeneza book cover and everything. Kwa hivyo wala sitaki kona kona, moja kwa moja utaenda kwenye custom size au kwenye create design hapa. Sawa, kwenye create design. Ukisema create design itakwambia unataka kudesign kitu gani. Kuna vitu mbalimbali kama ambavyo inaonekana hapa, lakini wewe njoo kwenye custom size. Kwa nini mimi napenda kwenye custom size? Kwa sababu mimi ndo ninaamua kitabu changu size yake iweje. Vitabu vingi vya ebooks vinaandaliwa, utakuta upana labda ni 512, urefu labda 800, kitu kama hiko. Sawa? Kwa utaweka vile ambavyo unataka. Mimi huwa napenda karatasi iwe nene kidogo, lakini vile vile kwa sababu msomaji najua mara nyingi atatumia kwenye simu, kwa napenda kuweka hivyo, yani kidogo iwe pana. Kwa nasema create new design. Unaweza kutumia size yoyote ile ambayo unataka, lakini size hii kama ambavyo inaonekana, mimi naona kidogo ni bora kwangu. Sawa? Kwangu mimi naona hii ni bora. Now, angalia ukiingia hapa Canva, skip tour, sihitaji hii. Ukiingia hapa Canva kama ambavyo imefunguka kwenye hii project yako ya kwanza ya kitabu, project ya kitabu, hapo unaweza kuandika jina la kitabu. Kwenye video yangu ile niliomba, kwenye video yangu ya kuandaa maudhui ile kwa kutumia ChatGPT niliomba nipendekeze majina ya vitabu. Kwa hiyo kuna majina 10, naweza nikachukua jina lolote. Okay, njia bora ya kujisomea. Naweza nikatumia jina hili, njia bora ya kufanyaje? Ya kujisomea, mwongozo kamili kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Jina zuri. Naandika hapa ile jina. Unaona jina hilo hapo, jina la kitabu changu, njia bora ya kujisomea. Anyway, huku pembeni kama ambavyo unaona kuna templates mbalimbali, kuna templates mbalimbali. Sasa je, hizi ni templates za kitabu? Wale hatujui, sawa? Lakini kwa kuwa wewe umetaka custom size, ina maana natarajia pia unakusudia kujifunza au kutengeneza custom cover, cover la kipekee, sio kutokana na templates. Pale kwa templates unaweza ukaandika labda ebook. Ukiandika ebook itakuletea templates mbalimbali zilizopo kwa ajili ya kitabu chako. Lakini Hauhitaji kutumia hizi. Unaweza kutumia by the way, lakini mimi sasa hivi ninavyokuelekeza hauhitaji kutumia hizi. Kuna ambazo ni za bure templates, zingine unaona zimeandikwa pro, kwa maana mpaka uwe na pro account ndio unaweza kuzipata. Mfano hii hapa content making, unaona? Kwa hizi ambazo zina kijialama basi ujue ndio za kulipia, na hizi ambazo hazina kialama kama hiki basi jua hizo ni nini, za bure. Sawa. So now hii ni cover langu. Sawa. Mimi ninachotaka kwanza hapa ni niwe na picha nzuri ambayo inavutia. Mtandao gani ambao unatusaidia kupata picha? Mtandao unaitwa Pixabay. Naingiza Pixabay. Kiandika Pixabay inafunguka. By the way, hizi platform ziko nyingi za picha za bure. Hii ni moja ambayo mimi naitumia mara kwa mara. Katika Pixabay kama unavyoona kuna picha mbalimbali. Wewe utaiandikia maelezo ya jinsi picha hiyo unavyotaka iwe. Mfano mimi naweza kusema concentrating student. Concentrating student. Maana yake nini? Yaani mwanafunzi ambaye ana focus. Au nijaribu kwanza hiyo concentrating student, alafu Kigoma nitaandika tena focused student. You see, imeletea picha mbalimbali za wanafunzi, picha mbalimbali za wanafunzi wakijisomea. You see, nimeambia tu, nimeandikia tu, imeletea picha. Hizi ni picha za bure, unaweza kuzitumia bure. Hizi ni picha ambazo unaweza kuzitumia bure. Haya, umeona picha za concentrating student. Au unaweza kuandika labda focused au focusing, yani mwanafunzi ambaye ana focus. Niletee picha ambaye mwanafunzi anaonekana yuko amefocus. Amefocus. Unaona picha hizi mbali mbali. Mfano this one, hii picha nzuri. Picha nzuri sana lakini da ya mzungu anyway. Kwa sababu market yetu ni ya bongo, inakuwa vizuri zaidi kutumia picha ambayo inaendana na nini, na market yetu. Okay. Focus D M1 homework, kuna kitu gani hapo kwenye homework? Haya. Picha mbalimbali zinakuja hizo hapo. Naandika student studying, mwanafunzi akijisomea, picha ya wanafunzi akijisomea. Okay, ngoja tuone. Okay. Anyway, for the sake of illustration, sababu this is just an example, sio kwamba ni, kwa hiyo let's not complicate things, tusifanye mambo kuwa magumu. Kuna ile picha yule bwana mdogo niliipenda, hii hapa, hii picha na save image as, na save hii picha kwenye faili langu. Okay, faili langu hapa na save, sema student, nime save picha, nime save. Kwa hiyo narudi kwenye Canva, alafu nakuja kwenye section ya upload, nasema upload file, naenda kwenye zile picha. Picha yangu ya student iko wapi? Huyu hapa mwanafunzi wangu. Pap. Mwanafunzi kapanda, ameingia mwanafunzi, nikimbonyeza mwanafunzi huyu hapo kajaa. Mwanafunzi kajaa, naangalia okay, jinsi gani nimjaze hapa kwenye hiyo nani page. Pap pap. Now check, mwanafunzi ameenea kwenye cover. Sawa. Kwa nao cover lako hiyo ndio ina picha hiyo hapo. Hiyo ndio picha ambayo ipo kwenye cover lako. Kitu kinachofuata ni kuchukua hilo jina la kitabu kuliweka hapo. Okay, unabonyeza text. Ukibonyeza text, unabonyeza hiyo hapo, yanaambia add text. Okay, nakuja kwenye na copy pap jina langu, narudi. Sawa eh? Nafuta kilichoandikwa hapa, alafu na paste jina langu lile, paste. Sasa kama umekuwa makini utaona kwamba maneno haya ni ya rangi gani? Rangi nyeusi. Na hii picha ilivyo, hii background yake, haya maneno yanakuwa hayaonekani vizuri. Sasa jinsi gani ya kufanya yaonekane? Kwanza hapo kuna mambo mawili ya kufanya. Nikiweka hapa juu, haya maneno yatakuwa yameingiliana na picha. Kwa naweza nikasema picha yangu nishushe chini kidogo. Pap, na mshushe chini kidogo ili hapa juu nipate sehemu ya kuweka haya maneno yangu. Na kama unavyoona kwa juu hapa Ni rangi gani? Rangi nyeupe na haya meusi, kwa hiyo inaendana vizuri. Kwa hiyo nitapunguza size ili enee. Umeona? Nimepunguza size ili enee, ameenea. Nimepunguza size ili enee, nafanyaje? Ameenea. Kwa hiyo njia bora ya kujisomea, mwongozo kamili kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Umeona? Kwa hiyo cover lako simple, lakini unaweza kusema hii bwana sio nzuri, nataka katika design nyingine. Anyway, unaweza kubadilisha rangi ya maneno, labda iwe rangi gani? Let's say iwe rangi ya red. Weza red yakiwa mekundu vipi? Au iwe rangi ya blue kama alovaa dogo hapa. Okay, rangi ya blue, taandika blue, imekuja blue hiyo hapo, umeona? Imekuja blue, lakini vile vile unaweza kucustomize hii text hapa kwenye font yoyote ambayo unahitaji. Unaona? Okay. Kwenye font yoyote ambayo unahitaji, wewe ndiye ambaye utakayeamua. Unaona kuna vitu vingi vya kufanya. Okay. Unaona? Yes. Unaweza kaya bold. Vyovyote vile ambavyo unahitaji, wewe ndio ambaye utafanya nini? Utaamua. Then kitu gani kingine cha muhimu kuwepo kwenye cover? It's jina lako. Adding mfano jina, labda nani? Labda Amina. Amina Selemani au Amina Abdalla. Okay, huyu ndo mwandishi wetu Bi Amina Abdalla. Bi Amina Abdalla, jina lako liko hapo. Umeona? Kwa hiyo njia bora za kujisomea, mwongozo kamili kwa wanafunzi wa shule za sekondari, Amina Abdalla. Kwa hivyo hapo umetengeneza cover simple. Sawa, umetengeneza cover simple. Kinachofuata ni kwenda kwenye page zingine. Page zingine unazi add kama hivi. Rahisi tu. Rahisi kama ambavyo unaweza kuona. Kwa kuna page hapa ya kwanza itaanza maelezo ya sijui haki imehifadhiwa na nini. Unaweza ukabonyeza text. Bonyeza text itakuja hapo, utasema haki za mwandishi zimehifadhiwa, bla bla bla. So unaelewa kitu ambacho kinakuwa kwenye page ya kwanza. Then kwenye page hii labda unaona kuna maneno mengine, au kuna sura na nini, au kuna utangulizi and everything. Sawa. Kwa hivyo wewe sasa utachokifanya ni kubonyeza sehemu ya text pap. Ukibonyeza sehemu ya text, text huko inakuwa imejitokeza. Ina maana utaandika yale maelezo ambayo unahitaji. Mfano sasa twende labda tuchukue text, mfano hizi stories. Mfano hizi story. Mfano hii story ya kwanza, mbinu za kujisomea. Na copy naenda nayo kwenye Canva. Nasema hapa ni paste. Umeona? Nimeicopy kule, nimeipaste hapa. Baada ya kuipaste hapa nasema okay, maandishi yangu sitaki yawe mpaka kwenye kona kabisa, kwenye ukingo wa page. Nataka yawe yamejaa kati. Sawa, yamejaa kati kidogo, lakini vile vile yawe justified kama hivyo, unaona? Lakini vile vile labda niongeze kidogo size, sawa, lakini labda line na line, space between lines kidogo uongeze, unakuja hapa line spacing, unaona? Yes, line spacing inafanyika vizuri kabisa. Kwa hivyo hiyo labda ndio sura yako ya kwanza. Sura gani hii? Ni sura ya nini? Mbinu za kujisomea. Okay, kwa hiyo hapa juu unakuwa unaandika mbinu za kujisomea. Sura ya kwanza, mbinu za kujisomea. Unaona, mbinu za kujisomea pap pap. Wewe mwenyewe utaamua uwe creative kiasi gani. Mimi niko very simple, so kwa sababu nakuonyesha tu mfano. Sura ya kwanza, mbinu za kujisomea. Katika mbinu za kujisomea naona story imeanza kama hivyo.
Siku moja katika kijiji iko. Haya, labda unataka kuandika namba za page. Namba ya page unachukua tu nani yoyote hapa, kwa sababu moja. Page gani? Page 1. Unachukua unaileta hapa kati. Kwa hivyo hiyo ndio page yako ya kwanza na iko hivyo. Kwa baada ya kumaliza sura yako ya kwanza yote pap, unaenda kwenye sura ya pili. Ina maana kwanza utachukua hii hapa, utaicopy pap, copy paste hapa. Nini tena? Allow. Umeipaste, naiambia sura ya pili. Sura ya pili. Sura ya pili inasemaje? Sura ya pili inasema kuweka malengo. Nasema okay, kuweka malengo. Umeona? Kuweka malengo. Okay, then content yake na hii na ipaste. Nini maana ya kuipaste? Nikipaste maana yake nimepaste hii format ya hapa iwe hapa pia. Kwa hiyo baada ya kucopy format, ninachofanya nafuta haya maneno ya ndani, alafu naweka maneno kwa ajili ya hiyo chapter sasa. Kwa hivyo nakuja hapa na copy pap, copy paste. Umeona eh? Umeona ilivyokuwa rahisi nao. Format ile ile ndio format ambayo imekuja hapa. Kwa hiyo inarahisisha kidogo kuliko kila page uko unaifanyia formatting kivyake. Then baada ya hapo pia una copy number, copy, unaileta hapo unaipaste. Ukipaste unabonyeza, unabadilisha kwamba now we are in page namba ngapi? Page namba 2. Na tupo page namba 2. Size ilikuwa ni ngapi? 18. Na hii make sure it's 18. Umeona page namba 2. Umemaliza page ya pili, page ya tatu, page ya 4. Unaweza kuendelea mpaka page 100 na ziada. Nishafanya zaidi ya page 100 kwenye kitabu changu. Kwa hivyo ni rahisi kama ambavyo unaona. Baada ya kuwa umemaliza, umetengeneza cover, pap, umetengeneza kitabu kizima, una ki-export. Una ki-export vipi? Kwanza ungependa ku-export cover kama cover, ili cover peke yake. Sawa, unakuja sehemu ya share. Kuja sehemu ya share, unasema download. Ukisema download inakupa suggestion kwamba download ika PNG. Sawa, ukitaka hiyo au JPG au mimi sababu JPG. Lakini mimi nao nataka hii cover peke yake. Kwa hivyo hapa imeselect page zote. Nasema hapana, mimi nataka hii page ya kwanza hii ndo naitaka. Kwa nini? Kwa sababu mimi nataka cover kama cover. Baada ya kuwa umesha select page ya kwanza, unasema download. It's done. It's now downloading. Kuna cover lako umedownload. Cover la kitabu ukilifungua hilo hapo. Cover la kitabu. Lakini nilipolifungua naona kuna kitu huko pembeni. Umeona eh? Hii haitaki kwa hivyo, okay? Ushajua, unakuja hapa unafanyaje, unaijazia kidogo huko. Unaijazia, unaikagua, je, ina space nyingine? Nao haina nini? Nao haina space nyingine. Nao una download tena. Download JPG page hii peke yake, download tena. Okay. Now umeona, now iko vizuri kabisa. Njia bora ya kujisomea, mwongozo kamili kwa wanafunzi wa shule za sekondari, Amina Abdalla. Umeona? Kuna umedownload kama picha. Baada ya kuwa umesha download kama picha, then unataka kudownload kama kitabu sasa. So it's very simple. Kitabu chako kimekamilika. Share, unakuja download, unakuja kudownload kama standard PDF standard, PDF standard. Then all pages, pages zote ngapi? 7, 10, 100 zitakazokuwa. Then download. It's done. Now umeweza kudownload kitabu chako. I mean, not this one. Now umeweza kudownload kitabu chako. Kwanza udownload cover. Hii ni cover ile ambayo nimekosea kidogo. Hii ni cover nilikosea kidogo. Anyway, ili hapa, ili ndio nilipatia kama vile inaonekana cover langu. Then kuna nini? Kuna kitabu changu hiki hapa katika PDF.
Njia bora ya kujisomea, mwongozo kamili kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Kitabu cha peji ngapi? Peji 7. Nashuka peji ya kwanza, haki za mwandishi zimehifadhiwa, sura ya kwanza, sura ya pili, mpaka mwisho. So this is how you can use Canva to create your ebook. It's simple as you have seen it. Ni rahisi sana kama ambavyo umeweza kujionea wewe mwenyewe. Hauna haja ya kumlipa mtu mapesa na nini kwa ajili ya kufanya hii kazi. Hii ni kazi unaifanya ndani ya siku moja, umeweza kuandika kitabu chako, umekiingiza sokoni. So nashukuru sana kwa kunisikiliza. Kama umekuwa ukifuatilia hii video na ukinisikia nikieleza vitabu na nini na hujaelewa imeanzia wapi, ni kwamba huwa nafundisha vijana na Watanzania kuandaa maudhui na kuingiza sokoni kuyauza. Maudhui unaweza kuiandaa katika mtindo mbalimbali. Mojawapo ni hii video ambayo unaitazama, lakini vile vile maudhui pia ni hii kitabu ambacho nilikuwa nakiandaa hapa. Sawa eh? Yes. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kujua jinsi ya kuandaa maudhui na kujua engo gani ambayo unaweza kuingia nayo sokoni na maudhui yako yakawa yanahitajika. Sawa? Kwa hivyo kama haufahamu hayo, nina kitabu ambacho kinaitwa Hazina, mbinu na njia za kuandaa maudhui ambayo yatakuwa na demand sokoni na utaweza kuuza kujipatia kipato. Kitabu kipo, naomba usome maelezo yaliyokuwa kwenye description uweze kunitafuta ili kuweza kujipatia hiyo kitabu, upate mwongozo na upate guidance. Lakini vile vile kuna video ipo link kwenye description jinsi ya kuandaa maudhui kupitia artificial intelligence au akili bandia. Unaweza ukacheki hiyo link hapo chini pia kuweza kuitazama ili uweze kujifunza kwa jinsi ya kuandaa maudhui. Asante, na usisahau kusubscribe na kulike hii video na of course kushare kwa wengine pia ili waweze kujifunza haya mambo bure kabisa. Asante sana.